Hey, hello. Iko namna gani? I have come to see my brother. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Amelala, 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 amechoka, amechoka bana.
Ah, shida iko wapi?
Amechoka bana.
Nilikuwa nataka kuongea na mzee kidogo.
Ongea tu atasikia.
Mwambie RiggyG ako hapa, nataka kuongea naye kidogo.
Papa.
Ai, huyu hawezi saidia huyu.
Papa. Papa. Papa.
Huyu hawezi saidia. Wacha nipigie Atwoli. Ah, Atwoli. Ah, good morning, my brother. I hope you are doing fine. You know watu wa Kenya wamekuwa wakikutafuta ndugu yangu na uonekani. Where have you been? Where did you hide yourself? I am just inside the Bondo Garden. I'm here with Mzee Baba. He's just sleeping here. Sasa amepatia vijana kazi gumu ya kushinda wakimgoja mgoja, analala kwa msitu. This is what I have been telling you that mzee hawezi kazi, he must go home, and that's why the judiciary and Kenyan people decided to send him home. Sasa zile miti ulikuwa unaambia mimi zinakatwa. Sasa hizo miti ndio mzee anakaa hapo. Ulikuwa unataka hizi miti zikatwe, mzee akae wapi? Sasa unaona saa hizi namletea kivuli, anasumbua vijana. You know, sometimes Atwoli, when you are talking, you just have to think about what you are talking. You and people of Kenya, you have been disturbing people of Kenya mkiwapeleka maandamano. Saa hii mzee ako hapa, yeye peke yake. Where are you? Eh, Joho hayuko. Junet Mohamed amekula pesa ya nini? Now mzee is just here alone with security. Atwoli, I told you that you must come down and think about how to lead this Kenya. This Kenya needs people who thinks. Si kuongea ongea tu na mdomo namna hii. Yes, mzee is here. He can't even talk. Bodyguard wananiambia kwamba analala. Sasa saa hii ndio amepata nafasi ya kulala. So hivi ndio mlikuwa mnataka mlale kwa government. Ah, no, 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 no. I told you that I am RiggyG, and RiggyG is the vice president of Kenya. So these things mnafaa kuangalia kabisa. Mukuje muangalie mzee akae vizuri. Vile mlikuwa mnatembea kwake mkitaka awapatie viti. Sasa hii hakuna viti, mumeacha yeye anakaa peke yake na bodyguards. Unajua sasa saa ingine wale unajua mimi nashindwaga na ile unaona ile saa ile mlikuwa mnanyang'anya nyinyi mimi polisi, mnanyang'anya mimi bodyguard. Mimi nashindwa saa hii hata nalalaka kwa nyumba nikiangalia namna hii naangalia naona wale polisi walikuwa wanatumwa kunitoa nguo. Mimi RiggyG mwenyewe ambaye nimenunua designer mpya ametengeneza design, niko salama saa hii, niko ninavaa vizuri, watu wamenishekelea sana. Sasa saa hii naona hao polisi ndio wanaligojaga nje, sasa tutembee nao. Now I can believe Atwoli, you can believe that the table can turn. Hii meza inazunguka. Saa hii mmeacha mzee, mzee iko na taabika tu, hata maji anakunywa maji ya Serengeti. Yeah? Ah, you people mlikuwa mnafanya vibaya sana. Okay, sawa Atwoli, wacha nitafute Junet kidogo niongee naye kidogo. Ah, sawa. So when mzee akiamuka, tell him that RiggyG was here. I just wanted to see her and to give her an advice. But sasa unaona hii ndio ile msitu Atwoli was telling people that wakate msitu. Sasa hii msitu si unaona ndio inasaidia mzee.
Naona mtu yenye alikuwa anasema wakati.
Sasa my sister Martha Karua is not around. Now mlikuwa mnavaa nguo uniform zinafanana. Now you see how you are looking. Huh? This is why Kenyans decided. So you people, I will see you. I know very soon mtakuja kuniuliza kazi and I will give you work. But the problem is that I said that there's no way, my president, William Samoei Ruto, said that there's no way we will give opposition leaders any seat. So that is the problem. But I know hustlers will benefit with this government of hustlers. Thank you, vijana. I will see you, okay? If you have any problem, call RiggyG. RiggyG will come up and work for you, okay? Designer, let's go.
Yes.
They must know that nowadays I'm very smart.
Let's go.
In fact, people, let me talk to the media. People of media, I have been here. I was coming to see this mzee. And the mzee is just here sleeping, as you can see. This is the person that we are expecting to lead us, huh, in this government. Huh? Someone who can't sit even a whole day without sleeping. So, do you expect a president who's sleeping like this? This is not what we wanted. We need people who have energy like us, you see? With my designer today, I'm very smart. You can see the way I'm... What is your name? Tell them you are the designer in the company.
I'm Odiengo SK.
Yes. Now you can see the way I have dressed very smart. And RiggyG, let me tell you that I was in a gym. You can see the way I am. Now I don't have kitambi. Now I'm originally, yes. RiggyG, I told you that nitapunguka. Now nimepunguka. Niko sawa kabisa. Na sasa hata mheshimiwa rais nataka aingie gym, afanye mazoezi na tufanyie kazi kabisa ndio asilale, asikuwe lazy like this man here. But we still respect him because ni mzee ambaye amekuwa akitusaidia hapa sana. So asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana.